Tutapata burudani na huna saa mzuri kuuliza mengi ambayo yanaweza kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Mwatatu na hii ni Morning Victory kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Na katika upande wa kimataifa tuangalie kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa la Venezuela kwa Rais Nicolas Maduro, kwa sababu kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka kusema kwamba mkuu wa haki za binadamu kutoka Umoja wa Mataifa Volker Turk ameweza kuzuiwa kuingia katika taifa hilo la Venezuela. Lakini hata hivyo tukumbuke katika kipindi cha mwaka 2024, nazungumzia pale ambapo rais wa Venezuela Nicolas Maduro alivyoweza kuchaguliwa kwa muhula wa tatu katika kuongoza taifa hilo la Venezuela. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 pale ambapo Venezuela walipoweza kumtangaza rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro, na hii ilikuwa ni kwa muhula wa tatu katika kuweza kuongoza taifa hilo. Tukumbuke anaongoza kwa kipindi cha miaka 6. Kwa hiyo muhula wa kwanza aliongoza miaka 6, muhula wa pili ameongoza miaka 6 na huu ni muhula wake wa tatu. Na pia tunategemea kuweza kuongoza kwa miaka 6. Baada ya kuweza kuchaguliwa tu kuwa rais wa Venezuela, kuna tafaruku ambazo ziliweza kutokea katika taifa hilo la Venezuela. Migongano ya kisiasa ikaanza kutokea katika taifa hilo la Venezuela kati yake yeye rais wa Venezuela Nicolas Maduro pamoja na mpinzani wake ambaye alikuwa wanachuana katika nafasi ya urais katika taifa hilo la Venezuela na kuweza kusababisha kuwepo kwa maandamano katika taifa hilo la Venezuela. Lakini hata hivyo tukaweza kuona pale ambapo rais wa Panama alipoweza kusema kwamba inabidi sasa rais wa Venezuela Nicolas Maduro aweze kukimbia katika taifa hilo la Venezuela na kumkaribisha katika taifa lake ili kuweza kuweka mambo sawa. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8. Na unakuja kuangalia kati ya Panama pamoja na Marekani walikuwa ni washirika wazuri na mpaka sasa hivi ni washirika wazuri. Kwa kusema hivyo, kwa upande wake rais wa Venezuela Nicolas Maduro yeye aliona ni kama vile kuna njama ambayo ipo hapo katikati. Lakini naweza nikasema ni rais ambaye anapitia vitu vingi sana katika taifa lake, ndani ya taifa lake na nje ya mipaka ya taifa lake. Nasema hivi kwa sababu gani? Tukumbuke mwezi wa 9 mwaka jana 2024 pale ambapo Marekani ilipoweza kuzuia ndege ya rais ya Venezuela Nicolas Maduro. Hii ni kitu kikubwa sana kwa ndege ya rais kuweza kuwekewa vikwazo, na Marekani wakaweza kutoa taarifa wakisema kwamba wameweza kuzuia ndege hiyo ya rais kwa sababu tu iliweza kununuliwa kwa kuweza kutoweza kufuata sheria. Hicho ndio kitu ambacho Marekani walichoweza kuzungumza. Unaweza kujiuliza ni kwa inakuwa vipi kwa ndege ya rais kununuliwa bila kuweza kufuata sheria. Kwa hiyo hata hivyo tuliweza kuona rais wa Venezuela Nicolas Maduro nao pia akiweza kulitolea ufafanuzi kuhusiana na ndege hiyo kuweza kuwekewa vikwazo katika taifa la Marekani. Lakini ukiachana hivyo, ninasema hivi kwa sababu ni rais ambaye amepitia mikiki mikiki mingi sana tangu tu pale ambapo alipoweza kutangaza kuwa rais wa Venezuela. Ndani ya miezi 6 hivi, nilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Tukumbuke tu kwamba kuna kipindi pale ambapo Nicolas Maduro maandamano yakiwa yanaendelea katika taifa lake la Venezuela. Ilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa upande wake, na huku Umoja wa Mataifa ikiweza kutoa taarifa ikisema kwamba wenyewe hawamtambui Nicolas Maduro kama ni rais wa Venezuela. Unaweza kupata picha alikuwa anapitia kipindi kipi. Na tuliweza kuona chama cha upinzani katika taifa hilo la Venezuela ambapo ilipokuwa ikiweza kushinikiza baadhi ya mataifa kutoweza kumpa ushirikiano wowote ule rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro. Uchaguzi ambao umeweza kufanyika mwezi wa 5 mwaka 2025 ulikuwa ni uchaguzi wa kuweza kuwachagua wabunge pamoja na magavana katika taifa la Venezuela. Lakini cha ajabu ni kwamba chama cha upinzani waliweza kususia uchaguzi huo, wakisema kwamba ni uchaguzi ambao wakifananisha ni kama na uchaguzi wa mwaka jana katika taifa hilo la Venezuela wa mwezi wa 7 ambao ulikuwa ni uchaguzi wa kuweza kuwachagua marais, kuchagua rais wa Venezuela. Wakasema kwamba kuna vitu ambavyo vinabidi viweze kurekebishwa ili wao waweze kushiriki katika uchaguzi huo wa kuweza kuchagua wabunge pamoja na magavana katika taifa la Venezuela. Kuweza kususia tu uchaguzi huo moja kwa moja, chama cha rais wa Venezuela Nicolas Maduro kiliweza kujikusanyia kura zote Magavana pamoja na wabunge katika taifa hilo la Venezuela kutoka katika chama chake. Lakini hata hivyo tuliona bado Umoja wa Mataifa wakiendelea kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na wabunge wote, magavana wote wanatoka katika chama chake yeye cha Nicolas Maduro. Na sasa hivi sasa tumeweza kuona ambaye ni mkuu wa haki za binadamu kutoka Umoja wa Mataifa Volker Turk akiweza kuwekewa vikwazo kutoweza kufika katika taifa la Venezuela. Na hii imesababishwa na nini? Hii imesababishwa, tukumbuke wiki moja iliweza kupita, Volker Turk yeye aliweza kutoa taarifa kuhusiana na serikali ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro, akisema kwamba ni rais ambaye anakamata watu kiholela. Lakini hata hivyo kuna vitu vingi sana aliweza kuvizungumza akiwa kama vile anapinga serikali ya Nicolas Maduro. Lakini tumeweza kuona mwanasheria mkuu wa serikali hiyo akiweza kutoa tamko akisema kwamba Volker Turk ataweza kuruhusiwa tena kuingia katika nchi hiyo ya Venezuela. Hii imekuwa ni kama vile sasa kuna uhasama ambao upo, naweza nikasema hivi, kuweza kumzuia ambaye ni mkuu wa haki za binadamu kutoka Umoja wa Mataifa kutoweza kuingia katika taifa hilo la Venezuela. Ni kama vile vipi kuhusiana na Umoja wa Mataifa wataweza kutoa tamko lipi tena? Kwa sababu unakuja kuangalia kwa mwaka 2024 pale ambapo Nicolas Maduro alipoweza kutangazwa kuwa rais wa taifa hilo, Umoja wa Mataifa walisema wenyewe hawamtambui kama Nicolas Maduro yeye ni rais wa taifa hilo la Venezuela. Lakini hata hivyo baadaye tukaweza kumuona ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, naye aliweza kuzungumza akisema kwamba kuhusiana na misaada kutoweza kusimamishwa katika taifa hilo la Venezuela, licha tu ya kwamba wenyewe hawamtambui ambaye ni rais wa Venezuela. Hii kuna kipindi ambapo mpaka taifa la Iran waliweza kuingilia kati katika mtazamo, katika mgongano ambao ulikuwa unaendelea kati ya Venezuela pamoja na baadhi ya mataifa, hususan taifa la Marekani tu pale ambapo walipoweza kuzuia ndege ya rais Nicolas Maduro, tuliweza kuona taifa la Iran ikiweza kuingilia kati katika hilo. Na hii ni kama vile upande wa Nicolas Maduro naweza nikasema iliweza kumpa nguvu, iliweza kumpa ile hamasa ya kusema ngoja niendelee mbele zaidi kwa kuwa siko peke yangu. Ndio maana hata pale rais wa Panama alipokuwa akizungumza akisema kwamba inabidi sasa rais wa Venezuela Nicolas Maduro aweze kuachia ngazi katika taifa hilo, au pale ambapo la rais wa taifa hilo Venezuela Nicolas Maduro kuweza kukimbia katika taifa hilo, Maduro yeye hakuweza kukubaliana na hicho kitu, akisema kwamba yeye hataweza kukimbia katika taifa hilo, atabaki na kusimama kuwa rais wa Venezuela na kuweza kuongoza katika taifa hilo. Hata tume ya taifa ya uchaguzi katika taifa la Venezuela wenyewe walikuwa wanashutumiwa wakisema kwamba wanahusika moja kwa moja katika kuweza kuiba kura za urais katika taifa hilo la Venezuela. Baadaye wakaja kutoa taarifa akisema kwamba wameshindwa kutangaza kwa haraka matokeo ya uchaguzi ya urais katika taifa la Venezuela kwa sababu tu ya maandamano ambayo yalikuwa yakiendelea katika taifa la Venezuela. Tunafahamu kwa mwaka jana pale ambapo uchaguzi ulipokuwa unaendelea, lakini hata hivyo pale ambapo rais wa Venezuela Nicolas Maduro alipoweza kutangazwa kuweza kushinda kwa asilimia 51 katika taifa hilo, hali halisi katika taifa la Venezuela ilikuwa vipi? Kwa hiyo hii ni kama vile ilikuwa ni sababu kwa tume ya taifa ya uchaguzi ya Venezuela kushindwa kuweza kutangaza matokeo kwa haraka na kuweza kuchelewesha. Lakini bado Umoja wa Mataifa walikuwa wakizungumza wakisema kwamba ni kwa nini wameshindwa kutoa taarifa mapema kwamba sisi hatutaweza kutangaza matokeo ya rais kwa sababu tu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika taifa la Venezuela. Na sasa hivi sasa naweza nikasema imekuwa ni zamu ya ambaye ni mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk kuambiwa kwamba haruhusiwi kukanyaga katika taifa hilo la Venezuela. Je, Venezuela inajiweka katika wakati gani kuhusiana na diplomasia kati yake yeye pamoja na baadhi ya mataifa, lakini hata hivyo kuhusiana na ushirikiano ambao upo kati ya Venezuela pamoja na Umoja wa Mataifa. Ndivyo ambavyo natamatisha hivyo Morning Victory siku hii ya leo, mtazamaji wa Rabi TV, natumaini nitakuwa nimeweza kuuliza mengi katika upande wa kitaifa, kurasa za mbele za magazeti na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Mwatatu, endelea kutazama Rabi TV, kisima cha maarifa.